Habari gani mfuatiliaji na mtazamaji wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana kupeana update mbalimbali ambazo zinaonekana kuzungumziwa na kutrendi sana mitandaoni. Stori kubwa ambayo tunataka tukusogezee ni stori ambayo inamuhusu Harmonize kuweza kuandikiwa ujumbe na msanii kutoka huko nchini Kenya ambaye anajulikana kwa jina la Bahati. By the way ni kwamba hii story inahusiana na mataifa mawili, manake ni wasanii kutoka katika mataifa mawili, Harmonize kutoka katika hapa nchini Tanzania na Bahati kutoka huko nchini Kenya. Hawa walikuwa ni washikaji kipindi kile ambapo Harmonize alikuwa bado katika record label ya WCB, na tunafahamu kwamba Bahati ni moja kati ya wasanii ambao walishawahi kufanya pia kazi na Harmonize mwenyewe, lakini vile vile alishawahi kufanya kazi pamoja na Rayvanny Vanny Boy.
Harmonize, yeah. Na Rayvanny, yeah.
Kwa hiyo anaijua WCB vizuri kuliko mtu mwingine labda ambaye bado hajaingiaga pale, lakini yeye kashapata nafasi ya kuingia pale, so anaijua WCB vizuri.
Na appreciate sana.
Ameamua kumwandikia Harmonize ujumbe ambao ni mrefu kweli, ni mrefu mno, lakini kikubwa ambacho akakiongelea humu ni kwamba Harmonize bwana, inabidi atengeneze kitu ambacho kitakuwa kina faida katika maisha yake, yani kitu ambacho kitasababisha Harmonize aishi kwa amani. Unajua zile Bahati anasema kwamba bifu bifu hili hapa hivi halifai, ambalo kwa sasa hivi lipo kati ya Harmonize pamoja na Diamond. Hatufahamu kwamba ili bifu ambalo sasa hivi lipo ambalo linapia kati ya Harmonize pamoja na Diamond, je, linatengenezwa na mashabiki au ni kweli kabisa lipo baina ya hao watu wawili ambaye ni Diamond pamoja na Harmonize? Lakini kama Bahati naye ameweza kugusia kwamba kuna bifu ambalo lipo ambalo linaendelea kati ya Harmonize pamoja na Diamond, manake ni kwamba atakuwa anaelewa ukweli na manake kuna kitu ambacho anakijua na ana uhakika kabisa kwamba hili bifu lina ukweli, sio kwamba tu linatengenezwa na mashabiki.
Yeah, kuna vitu anakuwa anakijua ndani yake.
Sasa ameweza kusema kwamba Harmonize bwana inabidi akaombe msamaha kwa Diamond aweze kupewa baraka, aweze kupewa ile go ahead kwamba bwana, kama umeamua kutoka katika record label yangu, basi fresh, nenda ukatengeneze maisha yako. Lakini kwa kitu ambacho Harmonize kaweza kukifanya ni kwamba ametoka pale kwa kibabe, ametoka pale pasipo baraka za Diamond, na tunafahamu kwamba Diamond ana mchango mkubwa sana kwa Harmonize, au sio? Kwa Bahati amechukulia kama ile picha ya zamani kwamba Diamond ndo aliyekushika mkono, Diamond ndo aliyekufanya mpaka sisi leo tunakufahamu, Diamond ndo aliyekufanya mpaka leo umekuwa star, Diamond ndo kila kitu kwako katika swala zima la mziki. Lakini leo hii eti kisa kutengeneza bifu na msanii ambaye ni mkubwa kuna kufanya na wewe uwe katika top. Kitu ambacho watu wengi sasa hivi naona wana flow nacho kwamba ukitaka kuwa msanii mkubwa basi tembea au kuwa na bifu na msanii ambaye ni mkubwa, kwa hiyo itakusaidia wewe kukubusti. So Bahati amesema kwamba hicho kitu hakifai, kwamba Harmonize eti ili kuwa mkubwa lazima apambane na Diamond, aonekane na bifu na Diamond ndio awe mkubwa. Amesema hicho kitu hakifai na inabidi Harmonize aende akombe msamaha ili apewe baraka tele kutoka kwa Diamond katika mziki wake.
Yeah, of course.
Unaona?
Unajua Bahati kaongea mambo mengi sana kwenye huu tunasema ni waraka. Unaona? Ile baada ya kuposti picha kwanza akasema nimeposti picha hii kanifanya nikumbuke mambo mengi sana ambayo yalitokea, na nikaanza kufikiria kwa nini mpaka sasa hivi mnaanza kuishi maisha haya wewe Harmonize na Diamond. Wakati kipindi cha nyuma mlikuwa na watu poa, mlisapotiana na kusupport mpaka kufikia mafanikio hayo uliyopata sasa hivi. Na kabla wewe kumbuka, huyo alikutoa mtaani, ulikuwa hujulikani na alikutafuta mwenyewe. Yani baada ya kwenda kumfuata mara ya kwanza na alikutafuta yeye mwenyewe, baadaye mkaja mkaanza maisha na akakufanya kuwa star mpaka sisi tunakutambua.
Yeah. Yeah.
Umeona? Kwa hiyo akatolea mfano kwamba kibiblia wanasema mafunzo kitabu cha Efeso, akaongea kwa sisi kama Wakristo, akasema anasema kwamba mheshimu baba na mama upate maisha marefu duniani.
Duniani. Akasema wasafi ni kama vile baba yako na mama yako.
Wasafi ni kama baba na mama. Kwa hiyo inabidi waheshimu, unaona? Kumbuka huyu jamaa amekutoa wapi, alafu leo hii using'ang'ane sasa ukamprove kwamba mimi niketi beef na huyu hapa lazima ni, unajua amesema kwamba itakufanya ufanye kazi zaidi ili uweze kuprove watu wrong kwamba mimi bana naweza bila nani?
Diamond.
Bila Diamond. Unajikuta unaumia, unapata risk wewe mwenyewe unaumia. Umeona, kwa sababu ya kushinda, yani unataka kupambania kombe kwa lazima ili umprove kwamba mimi naweza tofauti zaidi yako. Umeona? Bahati kafunga mambo mengi sana, mengi sana, na anashauri kwamba akawatolea mfano na nani Wizkid. Akamwambia kwamba Wizkid alikuwa chini ya Bank W, ile inaitwa Bank W, si ndivyo?
Bank W.
Ya, baada ya kutoka pale alitoka kishikaji na baadaye alikuwa anaruhusiwa kwenda pale Anaongea fresh nini, wanamshauri kuna baadhi ya vitu sasa unasikia kama unataka kufanya hiki, ufanye hiki, umeona? Na kweli alifanya mpaka sasa hivi wako fresh. Lakini sio wewe unavyofanya unaweka bifu Ya, ilikutoa.
na record label ambayo ilikutoa. Kama hapa anasema kwamba bro, you don't have to create a beef with Diamond Platnumz for you to be at the top. Anasema bro, haina haja ya wewe kutengeneza bifu na Diamond ili uwe katika kinara, au sio? Anasema kwamba hiyo hapo hivi kitu haifai sana. So ukiangalia huu ujumbe wa huyu jamaa ambaye ni Bahati baada ya kumwandikia Harmonize, naona comment za watu hapa ni nyingi sana. Naona comment za watu hapa ni nyingi mno. Wa kwanza hapa anasema kwamba mtoto wa Diana umetumwa nini? Kwamba unajua wanamuitaga mtoto wa Diana kwa sababu yeye pamoja na yule mpenzi wake wanapendana sana. Na yeye bwana anasema kwamba Diana ni kama vile mama yake, so waga anambeba mgongoni, anamfanya nini, unajua zile, so wanaishi maisha fulani hivi ambayo ni amazing. So huyu hapa anasema kwamba mtoto wa Diana umetumwa nini? Unajua mtu yoyote sasa hivi ambaye anatoka anaonekana kumzungumzia labda Harmonize kwamba bwana unatakiwa upatane na Diamond, unatakiwa kufanya hiki na nini. Watu wengi wanadhani kwamba labda mtu huyo anakuwa ametumwa. Lakini kuna sometimes mtu anajitokeza tu na kusema bwana mimi naona hiki na hiki hakifai.
Unajua hata mwenyewe alikuwa anafurahia huenda Harmonize alipokuwa WCB, unaona? Kwa sababu yeye mwenyewe anasema bro, usininukuu vibaya, don't quote me wrong. Unaona? Mimi sina nia mbaya, ila ninachotaka tu wewe mwenyewe ujaribu kuelewa.
Peace iwepo.
Iwepo peace. Wewe ni rafiki yangu, mara nyingi sana tumekaa tunafanya communication mimi na wewe. Kwa sio kama mimi labda ukanikote vibaya, ila tu mimi ndio ushauri wangu, sababu mimi mwenyewe sikupendezwa wewe kuondoka WCB, umeona? Kwa na sija kuongea kitu chochote.
Kama hapa mwishoni amalizia anasema kwamba don't get me wrong, Harmonize, you are my friend and I have always come through for you anytime you have needed my assistance. Do something brother. Unaona? Kwa anamwambia kwamba usininoti vibaya.
Vibaya,
lakini hebu fanya kitu. Unaona? Mara nyingi nakuwa najitokeza pale ambapo nahitaji msaada wangu, so hebu fanya hiki hapa hivi kitu, au sio? Unaona? Anasema kwamba but my point is his mistakes cannot be compared with the kind heart that pushed him to pick you up, unaona, from the street and made you who you are today. God used him to introduce you to the world. Unaona kwamba kosa lake haliwezi likalingana na ule moyo ambao alitunukiwa kwamba kukuchagua wewe, kukutoa mtaani na kukuleta huku, unaona, kukutambulisha katika ulimwenguni, sasa hivi tunakufahamu, unajua zile
uishi peace. Yani sio kwamba amemwongea kiubaya, ambaye unataka uishi peace na mshikaji.
Uishi peace na mshikaji kwa sababu yeye ndo amekufanya mpaka leo hii ujulikane ulimwenguni, au sio? Kuna mwingine akasema kwamba hebu tuma voice note bro. Kitu ni anasema kitu iko read more na iko anasema kitu iko na read more. Hawa ni wa Kenya hawa. Anasema bwana hebu tuma voice note bwana. Kuna mwingine akasema kwamba wow, si mtoe tu hiyo ngoma, ikiwa fiti tutaipenda tu na tutaicheza na tutacheza nayo kama sisi. Unaona, anasema labda wanahisi watu, unajua mashabiki wale wanahisi kwamba labda kuna kitu, kuna ngoma ambayo inataka kuja, ndio maana wameamua kutumia style na nini, lakini hiyo picha ni ya zamani sana. So sidhani kama kuna new project, lakini jamaa tu ameamua kuongea ya moyoni. Kuna mwingine anasema kwa point moja kali Bahati, you spoke as the 10 wise man ambao bado hawajaanza kujimwagia kamnyeso. Kuna mwingine anasema kwamba true Bahati, reason why hata wakupiga mawe hapa sidondoki ngo. Kuna mwingine akasema kwamba guy ushaingia Wasafi tayari. Kuna mwingine anasema kwamba this is too long to read bro, tuma voice note. Unaona, kuna mwingine anasema kwamba Team Bahati we love you and correct and accept corrections. Unaona, kuna mwingine akasema kwamba great advice, hii account hatuuzi. Kuna mwingine akasema kwamba nakutii sana Bahati. Kuna mwingine akasema kwamba wow Bahati on point. Kuna mwingine akasema kwamba kaka kazi nzuri. Kuna mwingine akasema kwamba world. Kuna mwingine akasema kwamba mkuu 100% nimekukubali. Kuna mwingine akasema kwamba welcome Tanzania bro. Kuna mwingine akasema kwamba well spoken 100% nimekubali. E bwana, watu ni wengi ambao wametirisha komenti zao hapa chini. Weka maoni yako na wewe pia tutapita nayo. Tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.